Ramadhani hii inayokuja, kama alivyotuambia shekhe hapa aliyetangulia, hebu iwabadilishe kidogo, insha Allah ikifika iwabadilishe, kwa sababu dini siyo kile kitendo cha kuifunga tu Ramadhani, ni kuifunga ile Ramadhani ionyeshe miamala yako baada ya kufunga. Na ndivyo ibada zilivyo. Ibada zina taratibu mbili zilivyokaa. Ibada zimekaa, Mungu amefanya ile nembo ya ibada yenyewe katika nguzo tano iwe ni ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishajisogeza kwa Allah, baada ya kujisogeza umekuwa mzuri kama vile simu iliyochajiwa. Unapomaliza ibada ile, ukitoka unaingia mtaani, unatekeleza yaliyoko mtaani vizuri. Nikupeni mfano hai kwenye hiyo saumu ambayo nimeitaja hapa. Allah anasemaje kuhusu saumu? Kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga. Mkifunga sawa sawa, mtajikinga na matatizo ya dunia na mtajikinga na adhabu ya Allah akhera, mkiifunga sawa sawa. Na mtu akiwa amefunga vizuri ndio yule ambaye amefunga macho, amefunga masikio, amefunga ulimi wake, sio kwamba amefunga kula na kunywa tu. Kwa hiyo amefunga sawa sawa, akiingia mtaani haongei upuuzi, akifanya miamala yake ya biashara haiko upuuzi, namna yake anavyoishi na watu anaishi vizuri. Kwa hiyo saumu imemfanya ana muamala mzuri mtaani.